Kihelehele chako kimekuponza. Utakaa hivyo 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 maishani mwako yote.
Ah, ah, ah.
Mume wangu, hiki kidole hiki kinaniuma.
Kinakuumaje?
Kinauma, wewe hujui kidole kinauma.
Kinauma kwa ajili ya changamoto gani? Yaani ulijigonga kwenye jiwe, ulikuwa labda wala kilikuwaje kwanza? Eh?
Sijui.
Kinauma. Au ulidondoka au ulijing'ata?
Unaelewa? Wewe ukioni hapa kinavyoniuma.
Sasa mimi niko ndani ya kidole, wewe sema labda
Kufua ni jinsi jinsi yako bana, utakuwa unafua mwenyewe.
Na ndio maana ukomesha kila siku. Na yaani siku hizi sinunui vitambaa, ni majinzi. Hii na wewe kidogo mikono ifanye kazi. Siku hizo hayo makucha kucha unacha yanarefuka. Sasa ya katika kidogo.
Ndio sifu utakuwa unafua mwenyewe.
Hii na wewe maana unapaka paka mirangi kwenye kucha.
Utafua mwenyewe.
Unafanya kimbia. Wewe mbona uongei vizuri? Unanitania mimi siku hizi? Unanitia usanii mimi babako mimi? Unaniigizia?
Mungu wangu.
Wewe. Wapi? Kwa hiyo tu wewe umekuwa bubu. Umekuwa bubu. Umekuwa bubu. Mbona utoboi maneno wewe?
Wewe taratibu jamani.
Unajua na kutoa kweli.
Taratibu. Wewe.
Unanipandisha sukari.
Hebu njoo kwanza.
Vipi kwanza? Vipi?
Wewe ni nini? Wewe ni nini? Wewe ni nini? Ni nini?
Mtoto ananichanganya.
Nitakuzibua wewe. Mungu wangu we.
Yaani dakika hizi hizi ulizoenda na sekunde hizi ulizorudia. Wewe hauongei. Tunu, hebu ngoja kwanza unijibu kwanza mimi. Huko ulikoenda mpaka unasema kwamba uongei.
Mungu wangu we.
Umekutana nini? Nini sasa? We. Nichanganya.
Wewe unasema kweli kuongea huwezi wewe. Huo mdomo huu.
Sasa matatizo yanakuja kila siku mke wangu. Yanakuja mji huu.
Mimi nimechoka.
Kaka yake alichukuliwa hatujui yuko wapi.
Wewe mume wangu, mimi naenda kwa mchungaji.
Mchungaji gani huyo? Mimi nishaombewa sana na hajaona matokeo.
Wewe naenda sasa hivi unavurugwa, mimi ndo naenda sasa kwa mchungaji. Wewe nini? Kuna nini sasa kuongea uongei ng'o nini? Hebu nipishege huko mimi. Ng'o uongei.
Msikilize mtoto we mama wewe.
Wewe nenda zako.
Mke wangu jamani. Umechanganyikiwa hata kuliko mume wako. Hebu niambie kwanza. Hivi uongee tena kweli? Sasa unavyosema mama mimi sielewi. Mimi sijui. Sasa msubiri mama yako alienda huko, sio ameenda kwa mtoto sio wapi. Aje mwenyewe ndo anajua vitendo na ameimba kwaya, mimi sijaimba. Mwe kule naangalia anga. Mama yako akija.
Hivi wewe mwenyekiti, kazi yako umeisahau? Una umuhimu gani hapa kwenye kijiji? Watu wanapotea na bado una enjoy tu eh? Huna hata wazo.
Sema shida yako. Naona umekuja wangu wangu sana.
Eh, nimekuja wangu wangu kwa sababu watu wanapotea hapa kijijini na wewe huna hata habari. Huna hata ushirikiano.
Habari ninayo. Na hivi ninavyoongea maana yake ndio watu wanafanya kazi huko. Kwa hiyo naomba kuwa mstaarabu, kila kitu kinaenda sawa.
Alafu mwenyekiti, wewe inawezekana unahusika katika hili jambo, kwa sababu haiwezekani kila siku watu wanapotea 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 katika hiki kijiji chetu. Alafu wewe mwenyekiti, inawezekana wewe unahusika katika hili jambo. Watu wanapotea kila siku wanapotea kila siku katika kwenye hiki kijiji chetu.
Kijana, usione mimi nimekaa kimya. Nitakuvuruga sasa hivi.
Unaongea na serikali, kuwa mstaarabu. Umesikia hivyo? Kuwa mstaarabu.
Mwenyekiti,
Mimi nahusika?
Unahusika. Ungekuwa uhusiki ungetoa ushirikiano kuhusiana na watu wanaopotea hapa kijijini. Umuhimu wako nini? Kama wewe mwenyekiti umegewa uongozi, watu wanapotea na bado unacheka tu, upo nyumbani kwako, huna hata shida. Kazi yako unaifahamu kweli wewe? Kwa sababu gani tumekuchagua? Unalijua hilo? Ufuatilii, wananchi wanapotea, huna uchungu. Ukumbuke sisi ndio tumekupigia kura mpaka ukapata jina hilo la mwenyekiti, umejisahaulisha.
Mwenyekiti, ujue naumiza ndugu akiwa anapotea potea. Ndugu yangu Maganga amepotea. Yule Duma amepotea. Nixon amepotea. Hivi mwenyekiti, huoni kama hilo ni tatizo? Alafu wanapotea binadamu, sio kwamba wanapotea wanyama.
Uwenyekiti wewe huwezi na umeuchoka kutokana na hili jambo. Yaani tunakuvua wa kwanzia leo, mimi wa kwanza. Yaani bora uvue.
Ndugu zetu sisi wanapotea, wewe upo tu.
Tumekuchoka. Kazi huna.
Acheni habari zenu bwana hizo. Ni vipi? Ala!
Bibi, mbona una mawazo?
Mimi na mawazo kwa ajili ya mjukuu wangu, bado hajaonekana. Tumeenda kwa mwenyekiti, hola, hakuna lolote. Tumeenda kwa mchungaji, mpaka leo yuko wapi? Na watu sasa hivi kutembea bila simu ni mbaya sana, haeleweki.
Bibi, usiwe na wasiwasi. Usiwaze hivyo, sio vizuri. Kwa kuwa tushaenda kwa mchungaji, kwa mwenyekiti, mambo yote yatakaa sawa. Alafu bibi, yule ni mtu mzima, inawezekana ameenda kwenye shughuli zake. Umeona? Sasa bibi, usiwaze hivyo. Alafu tumwamini basi mchungaji. Unajua huyu mwenyekiti huyu mimi nilikuwa simwamini vizuri kwa sababu kila kitu anachoenda kuambiwa anachukulia mambo poa. Sasa mchungaji yule mtu wa Mungu, naona mambo yote yatakaa sawa bibi yangu, sijali. Na mchungaji tunajua mtu wa Mungu na mtu wa serikali tofauti. Mtu wa Mungu hawezi akatufanyia mambo sio. Bibi yangu sijali. Mungu atatenda na uwezo wake tutauona, atarudi. Sijali.
Sasa muda mrefu dogo, muda mrefu kwa kweli. Tumeomba, tumechoka, sijui Mungu. Kwa mwenyekiti hola, sasa hivi mawazo yapo kwa kweli.
Tuamini tu Mungu. Wewe bibi usiwe na mawazo. Haya atapita, tutamuona tu. Labda inawezekana ameenda kufanya kazi zake tu. Ameenda mbali tu kwa sababu hapa ajira hamna.
Hana simu, hana nini, mpaka niwaze kweli.
Bibi, usijali sana, usiwe na mawazo hivi bwana, utakonda. Si unaona mwili wako unapungua. Sasa bibi, tulia, nifanye kitu kimoja. Niende nikachukue kuni, nipike chai. Mambo yote yatakaa sawa. Usikie bibi yangu.
Haya.
Usijali bibi, usiwe na mawazo hivyo.
Haya, nashukuru.
Wewe unajifanya bingwa kufuatilia mambo ya watu. Sasa utaenda kufuatilia kaburini.